Kwa maendeleo ni mzuri tu.
Mbona watu wengine wanasema kwamba anaongoza kwa kimabavu, anawagandamiza nyinyi wakaji wa Mulunguzi kweli?
Sio wengine hatufahamu kwa.
Ni mwananchi wa Mulunguzi, utuambie kiukweli kuhusiana na uongozi wa Sultani Tumpa hapa.
Mimi ni mwananchi wa Mulunguzi kabisa. Huyu sultani ni mzuri kwa sababu humu tulikuwa na mateso. Kolera iliingia kama vile kawaida, lakini kuingia kwa Shefu Tumpa kolera iliisha. Maendeleo iliingia Mulunguzi kupitia sultani.
Lakini wanasema kwamba anaongoza kwa kimabavu.
Ni waongo.
Kwa kile wanachosema ni uongo, ni ukweli?
Ni.
Kwa dakika kadhaa nimezungumza kwanza na katibu wa Sultani Tumpa, pia na kiongozi mdogo kijijini humo, nao wamesema.
Mimi naitwa kwa jina la Kakonge Ngimbi Jean. Ya kufumikana sana ni Zamoi. Natumika kazi ya katibu ndani ya mji wa Sultani Tumpa.
Utuambie leo watu walitaka kuandamana juu ya kumuondoa Sultani Tumpa kwenye kiti chake hapo, wakisema kwamba ameongoza vibaya. Na wewe ni katibu, unaambia nini vyombo vya habari?
Mie kwa usemi wangu mimi naona kama ni waongo. Sababu gani? Mie nakuwa na miaka mingi sana ndani ya mji huyu. Nishatumika na masultani karibuni watatu, kuanzia Shefu Mupini nitumika naye. Tunaacha anatufariki, natumika na Shefu Kakusa. Hapa leo tuko na Shefu Tumpa Kakusa Mapemba Wanduba Mwene Musenga Agaton, analeta maendeleo. Kusante population inashukuru kwanza uongozi wake. Zamani tulikimbia magonjwa mbalimbali mumigini, leo tuko kimya. Pili, hata wewe baba journaliste mwenyewe mwenkuwa hapa present unashaona maendeleo ya mgini, watu wanajenga bila tatizo. Ni ile kwanza naona kama wale watu ni waongo. Tatu, walipashwa kufika kwanza na lettre ya remarque ya kusema kama sultani hapa unaenda mbaya, hapa unaenda hivi. Ndio kitu tunajuaka tulifuata administration, lakini hakuna lettre ya remarque, kustukia ni lettre ya revocation. Mkiasilia sultani anatiwa na jamaa. Ndio kifupi changu baba journaliste, nitaweza kumeongea.
Ndiyo, sultani anawekwa na jamaa, lakini wale watu wanasema kwamba sultani anagandamiza jamaa, sultani anagandamiza wakaji wake. Unadhani maneno yao wanayoyasema hayana nafasi? Na ni wakina nani waliotaka kufanya maandamano? Watu wa Mulunguzi yao ni watu gani?
Wale watu wa Mulunguzi naona kama peko jambo fulani, sababu nikijua mwanzo wa hii neno yote kutukia, walipenda wajitoke mumugini waende wajenge kan ya warefugee, wakiitwa warefugee wa Muliro, kumbe ni wakaji wa Mulunguzi. Nyakati sultani anavumbula ile siri kwa kutoka mumambo, alienda kuvunja ile kan basi ibe leta juu bangeiba leta ingeonekana ni Sultani Tumpa njo anaiba leta juu ni wakaji wa mugini ya Tumpa. Ni kwa hiyo tunaona kama wale wa vijana waache tangia leo ile tabia, ni watu waongo.
Ni watu waongo, lakini wanasema kwamba sultani anatumia polisi kwa kuongoza kwa kimabavu, wanatumia vyombo vya usalama kwa kuongoza kwa kimabavu. Ana mawasiliano na sultani wa nchi ya Manda na viongozi wengine wa serikali.
Ndiyo baba journaliste, kuna nukta kwa mfano hawasikilizani na Sultani Manda. Wao wenyewe ni mambo ya kisultani, sisi wa nje hatuwezi kuingilia mambo ya kisultani. Hapa mnakuta polisi mbele yenu, mtu akifaa kosa ni sheti bamuonye, hapa peko kosa, hapa pana kosa. Ndio kisi mimi najua.
Kwa kile ambacho wao wanasema kwamba sultani anakuwa anaongoza kesi, kukiwa tatizo kesi isiyokuwa ya kiasili, sultani anaongoza na kutoza kodi nyingi sana. Na wewe ni katibu, unasema nini kwa umma?
Kwa umma nasema hivi, sheria ya sultani ni kutoza kodi mkisultani chao. Mkimombo banasema droit coutumier, ile ni yake, ni yake ya sultani kabisa. Hata sultani gani anajua ile sheria. Sasa wao wasingililie mule. Mimi nataka kuona sultani angekuwa na makosa, amungeona hata maendeleo kwanza fulani fulani ndani ya mji. Hata nyinyi mnafika mnajionea nyinyi wenyewe wa journaliste, watu gisi wanachukia na gisi wanampenda sultani mbele yenu.
Na wale watu ambao walitaka kuandamana, unadhani kwa nini?
Wale watu naona ni sababu walipenda kuiba pesa ya serikali. Sasa sultani vile likatikiza ule mwenendo wao wa wizi wa kuiba pesa ya serikali, baende wafanye makaa ingine ingine kule kwa Kafifi, wakiwa wakaji wa Mulunguzi. Naona njo chuki tu yekuwa pale.
Utawashauria nini wakaji wa Mulunguzi kwa ajili ya amani na usalama, we kama katibu?
Kwa lengo langu na shauria hivi wakaji wote wa mgini wa Tumpa, tuache ile matabia, tufate mkondo wa baba yetu. Baba yetu ni mkupenda amani, ashatuletea kwanza amani. Zamani tulikuwa tunakimbia kimbia magonjwa mbalimbali, lakini leo tuko na usalama, watu wanajenga bila tatizo lolote. Ni hivi, naomba wakaji wote tufate mwenendo wa baba yetu Sultani, tusiwe na chuki. Tukiwa na chuki hatuleti maendeleo.
Asante sana. Uli na kazi yako gani?
Ndiyo, naitwa Amosi Mukangwa na kazi yangu chef de localité Kizonde.
Chef de localité Kizondo, tuambie kwanza mnaishi namna gani hapa Mulunguzi?
Kwa kweli hapa Mulunguzi tunaishi muhali nzuri kwa muda wa masiku mingi, isipokuwa kwa masiku hii ya karibuni tu, kwa juma hii inapita hapa njo siku inaonekana kama tunakuwa mumugini kuonesha alama mbaya ya gundi fulani ya vijana kujipanga nao, sio gundi ya watu 30, ni watu yapata 4, 5, 6, ni wale wanaonesha chukizo kwa shefu wa mugini wa maendeleo yetu.
Ni chukizo gani ile wanataka kuonesha?
Ndiyo, chukizo ni kwa kusema kama shefu wetu atoke mwa mugini hii sababu ya tabia yenye beko nayo ile mbaya, na njo banaona kama shefu vile apendaki kujingiza mwa ile tabia yabo mbaya, njo banamuona kama yeye anakuwa mubaya zaidi, na wakati bado shefu ni wa population yote ya mugini na mupenda.
Na wewe unasema kwamba population inamupenda, lakini hawa raia wanasema nyinyi viongozi wa mji hapa kama chef de localité na sultani wa kijiji mnawagandamiza sana watu, mnawanyonga, mnawatoza kodi kupita kiasi, watu hawajielezi, wakijieleza mnawagandamiza, mnawapiga vipasi wanapotaka kusema. Kwa nini?
Na ni kweli ile mawazo beko manasema, mimi nashangaa sababu ya nini? Shefu ni shefu wa batu, na kiongozi kama anakuwa kiongozi wa batu, yeye ana mugandamizi. Shefu wetu angekuwa mugandamizi, batu basinge jenga, batu basinge fanya magasi ya kawaida na bila kuonekana kutatizwa. Shefu wetu ni shefu wa maendeleo, isipokuwa bogo ile banasema kama kodi inawatatiza. Kodi iko fasi yote, na kodi haina ni shefu Tumpa ndiye anaianzisha, hapana. Kodi ilianzishwa tangu wakati wa kuumbwa ulimwengu, kodi ikaanza kushefu kutimie. Kwa hiyo ule mwenye hataki kulipa manake anapinga mamlaka ya serikali ya kutimie.
Hiyo kodi ambao sultani, nyinyi masultani pamoja na Sultani Tumpa munatoza ni kodi ya kiasili ya kimila ama ni kodi ya serikali? Ni kodi gani hapo watu wananungunikia nyinyi viongozi wa mji wa Tumpa hapa?
Ndiyo, na ni kweli ile kodi yenyewe wananungunikia ni mimi nashangaa sana. Sababu ya nini? Shefu Tumpa ni mtu mwenye tulisha sifu, sababu kuna masultani wengine mumakodi yabo wanapita kukodisha maharagi, miogo, makala, hata na bunga pia, hata kuku, mabata. Kwa mfano masultani wengi na wafahamu sitawataya, lakini wanajulikana vile. Isipokuwa shefu Tumpa anafanya kodi ya asili ni ile kama vile uvuvi, mikebuka, dagaa na mbuzi, ufugo wa mbuzi tu na pombe, ndio ma kodi yenyewe anazoeaka kupitisha. Sijui ile kama ndio anaona kama wanatatizwa, lakini sio kutatizwa.
Pengine ile ni kodi ya kiasili. Sasa nikuja kwa swala lenye la maandamano, unadhani hao watu wewe umesema wawili ama watano, sita, saba, 10 ni wakazi wa Mulunguzi au ni watu kutoka wapi?
Na ni kweli hao watu wa kufanya maandamano, mimi nashangaa sana, sababu tulisikia kwenye barua wanataja watu wakaaji wa mgini, lakini kupitia siku ya leo au siku ya karibuni tunaisha kuwa karibuni na watu 13 hivi wanasema sisi tuliandikwa tu majina yetu Hatuna ako wala tukusinyile masinyantiri, isipokuwa kuna wakaaji hivi tunatembea kwenda kufika kumutoni Kazimba, tunakuta tu mkaaji ni mumoja tu, yani wale wa vijana wawili nao tunahesabu sio wakaaji, sababu watu wasio na manyumba ina wakaaji. Aloro kisha tena tunakuta na mwenye kichwa naye ni mkaaji kipande, yani wa kupenya penya tu mumugini.
Na kwa hili inataka kutokea sawa ya maandamano kiusalama, unaambia nini watu wa muji?
Ndiyo, kwa hiyo sasa mimi nawaambia watu wa muji kusema hivi. Kuanzia siku ya leo watu wa muji wafanye makazi yabo, sababu tunajua kama Shefu Tumpa anapenda maendeleo. Tangu alikuja hatukuona bubaya bobote mpaka sasa tunaendelea na makazi ya kimaendeleo ya ujenzi pamoja na soko kuinuka. Ni hivi leo wakaaji, tunaomba wakaaji wafanye kazi ya biashara yao, na kila mvuvi afanye kazi ya uvuvi, mlimaye afanye kazi ya kilimo, kila mtu kazi yake anayefanya aendelee na kufanya ile kazi, asiingie mambo ya kutime.
Watu wengi tumekuta hapa walikuwa wameshafunga vitu vyao nyumbani, wengine wamekuwa wakishapanda vilima wakihofia usalama. Namna gani mtawasiliana na hawa watu ili waweze kurudi, kwa sababu polisi wamevunja hayo maandamano na kuwataka watu mzungumze pamoja ili kupata mwafaka? Hao watu ambayo wengine wameshapanda vilima na kufunga mizigo yao, mtawasiliana namna gani ili warudi kijijini hapa?
Kwa kweli ile baba journaliste, ile inakuwa ni kazi yetu kuwafuatilia na kupanda kwenye vilima hivi, twende tubarudishe, sababu maandamano hakuna. Yani barudie bafanye ile makazi, sie tutapanda kule tubarudishe na barudie baikale. Ni kazi yetu ile tutaifanya.
Na unafikiri maandamano yameshinda leo na watu wataendelea kuishi kwa usalama?
Ndiyo nawaza au naona batu batarudia kuikala kwa usalama. Sababu ya nini? Kwa siku yote hii ijapokuwa kulikuwa habari ya tetesi, batu habakuwa na wasiwasi, isipokuwa bale baalifu bale ba benye kupanike wakati tu balionekana magharibi, na njo hii hali yenye munaikuta, sababu balijua kama banaisha kuya bale batu bekupanike bila vitu, na bale batu baliingiza mu madosia batu bengine benye abakuandika abakusinye bayashajua banakuya na kuzidi tena kupanike vile vile, ndio sababu batu wanasamba. Kwa hiyo leo batarudia tu, sababu hii mambo yote inaonekana kufikia pamwisho.
Mbali na sultani wa kijiji hapa, ni usauti gani ambao unawaomba viongozi wa serikali kuu, pengine sawa wa tarafa, wa jimbo na Sultani Manda pengine mwenyewe?
Ndiyo hakika mimi namulomba kwanza Shefu Manda mwenyewe, grand chef, akwe mwepesi tu wa kuvumilia mambo yenyewe anakuwa anasikia, asikuwe mwepesi wa kuweza kukamata mipango isiyokuwa na maana au mipango mikali wakati anaposikia kubatu wengine bakuleta maraporo isiyokuwa na maana. Kwa hiyo mambo ya kibukubwa ni kutulia, na analomba serikali ya teritwari yetu ya Moba nayo ikale pamoja na kufikiria kitu kenye beko wanaenda wanabapelekea malalamishi, kuonekana kama hiki kitu ni kia bongo, ni kia bongo, hakika hakina na ukweli na hakina na mkichwa. Kumbe batafute tu njia jinsi ya kuweza kuikala pamoja, baone namna gani wanaweza kuongea na kupatana.
Wewe ni kiongozi wa muji, lakini utuambie kwamba inaelezewa hii hali ya maandamano inaingiliwa na siasa. Unaamini kuwa siasa inaingilia ndani?
Kwa kweli mimi kwa pale sitaweza kusema sababu sihusiki na mambo ya siasa.
Ni kwa mazungumzo ya katibu wa Sultani Tumpa na Sultani Mdogo kijijini humo, na mimi nafikia mwisho wa makala hayo ya wanakijiji wa Mlunguzi Tumpa kutupilia mbali madai ya kutaka kumwondoa madarakani sultani wa kijiji hicho. Huku maandamano yaliyoitisha siku hii ya Alhamisi Julai 3 mwaka wa 2020 hayakufanyika baada ya polisi wa taifa kuingilia kati kwa ulinzi wa usalama. Ninawashukuru wote watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nami, na kwa mkurugenzi wa runinga Bulamba Odongo kwa kunipa nafasi hiyo, na Ibwala Ikoni Shambui kwa mafanikio. Naitwa Isidoro Kashule niliowaletea makala hayo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.